Leo niko Morogoro mjini kama mnavyoona, na kipindi chetu kama kawaida ni swali moja. Na nataka nijue leo watu wanajua kwamba mama walikuwa ni wanaume. Maana watu wakisikia neno mama juzi wanajua hiyo mama ni mwanamke. Kwa hiyo nataka niwachanganye leo hapa. Lakini jibu lake mamajusi walikuwa ni wanaume na walikuwa wanaitwa wafalme wa mashariki. Endelea kuwa na Jugo Media, mimi ni Ben Kiko.
Swali moja.
Unajua zamani Yesu wakati anazaliwa, wale mamajusi ambao walikuwa wamemletea zawadi walikuwa ni wanawake kutoka mashariki au magharibi?
Mashariki.
Walikuwa ni wa mashariki.
Ndio.
Kwa wale wanawake manake walijikusanya kutoka mashariki wakaja kumtolea Yesu zawadi, si ndio?
Ndio.
Na ulikuwa kipindi kile kuwa mamajusi, kivigezo lazima uwe mwanamke wa aina gani? Lazima uwe umeolewa au hata kama hujaolewa unaweza kuwa mamajusi?
Ndio.
Lazima umeolewa.
Ndio.
Kuna wale wanawake ambao wanaitwa mamajusi walitoka pande mbalimbali. Walitoka ni mashariki au magharibi?
Kwa taarifa yako ni mtego. Kabisa, huu ni mtego. Huo ni mtego.
Mashariki.
Walitoka mashariki. Hivi kwanza kuwa mamajusi zamani kulikuwa na lazima uwe na kuna sifa ambao walikuwa wanaangalia mpaka mtu uwe mamajusi. Ilikuwa ni wanachukua wanawake wa aina gani? Lazima mtu awe ameolewa au hata kama hujaolewa unaweza kuwa mamajusi?
Mtu yeyote tu.
Awe mwanamke wa aina yoyote anaweza kuwa mamajusi. Zamani ndio ilikuwa mamajusi, sasa hivi ndio wanaitwa WAWATA, si ndio? Sasa kuna watu ambao hawajui hiki kitu. Kwa hiyo tunataka tuwafundishe hapo kuna nini? Unaweza kuwaambia pale. Zamani walikuwa wanaitwa mamajusi, sasa hivi ni WAWATA. Hebu waambie watazamaji hapo kwenye kamera.
Niwaambie wanaitwa WAWATA.
Sasa hivi ni WAWATA, zamani walikuwa wanaitwa
mamajusi.
Mtazamaji umesikia hiyo? Sasa wakati Yesu anazaliwa kuna wale watu walimletea zawadi wanaitwa mamajusi. Na zamani nataka nijue kuwa mamajusi ulikuwa lazima mtu awe na vigezo gani? Lazima awe ameolewa au hata kama hajaolewa anaweza kuwa mamajusi?
Awe ameolewa.
Lazima awe ameolewa, si ndio?
Ndio.
Na zamani wale watu ambao walikuwa wanawake ambao wana hizo sifa walikuwa wanaitwa mamajusi. Lakini siku hizi kuna vikundi vya wanawake kama vya dini, kwa mfano WAWATA. Kwa maisha wale mamajusi wa zamani ndio kwa sasa hivi tunawaita WAWATA au ni tofauti?
Hapa ni tofauti.
It's okay. It's okay.
Utofauti wao ni mkubwa sana au inawezekana vikawa wanaendana endana kidogo majukumu yao?
Utofauti ni kidogo tu.
Lakini majukumu kama yanaendana, si ndio? Mamajusi na WAWATA ni kama wanaendana endana, si ndio?
Ndio.
I know this one, you nothing this one here.
Wote walikuwa ni wanawake, si ndio, wa kanisa?
Ndio.
Sasa wale mamajusi nataka kujua ni wanawake kutoka mashariki au magharibi?
Kutoka mashariki.
Wale wanawake walikuwa kutoka mashariki. Na ilikuwa kuwa mamajusi zamani ulikuwa unatakiwa na sifa gani? Wewe umeolewa au mtu yeyote hata kama hajaolewa unaweza kuwa mamajusi?
Mamajusi sio watu ambao wameolewa. Mamajusi ni watu ambao walikuwa watakatifu.
Yes. Walikuwa ni watakatifu, kwa hiyo ulikuwa unatakiwa uolewe.
Sio utende dhambi.
Kwa hiyo mwanamke yeyote kama utendi dhambi unaweza kuwa mamajusi.
Sidhani. Kwa wakati huu sijajua bado, maana labda tuna masista.
Kumekucha, kumekucha.
Wale kwanza mpaka waitwe mamajusi nadhani kulikuwa na sehemu kitengo maalum walikuwa wanawekwa. Na mafunzo ambao walikuwa wanatumia.
Jesus, Jesus.
Na kuna sheria zao. Sasa ukisema kwamba kwa sasa hivi mamajusi wapo, inawezekana.
Epuka hiyo kabisa.
Lakini mwanzo hakukuwa na utandawazi kama muda huu tuliokuwa nao. Wale hawakuwa wanatumia vitu vya network hasa simu nini. Kwa hiyo hata vitu vya ajabu ajabu walikuwa hawaoni. Yaani hata utokaji wao hawakuwa wanatoka nje ya tukio mpaka waambiwe waende, na wanaenda kwa makundi.
Ndio maana walipoambiwa waende wakampe Yesu zawadi wakaenda.
Enda na wakarudi sehemu husika.
Lakini inawezekana zamani walikuwa wanaitwa mamajusi, lakini sasa hivi ndio wanaitwa WAWATA.
Ni kweli. Hilo ni lugha tu, kwa sababu mamajusi ukitafasiri kwa Kiswahili kwa kwetu ndio inaitwa WAWATA.
Wale mamajusi walikuwa ni wanawake kutoka mashariki au magharibi?
Ni mashariki.
Vigezo vya kuwa mamajusi ni nini? Yaani lazima uwe labda umeolewa au hata kama hujaolewa unaweza kuwa mamajusi.
Hata kama hujaolewa.
Na zamani wale mamajusi kwa Kiswahili vizuri tunasema WAWATA kuliko kusema mamajusi. Ndio. Sasa Watu wengi sana hawajui hiko kitu. Hebu tuwaambie watazamaji kwamba zamani walikuwa wanaitwa mamajusi, sasa hivi wanaitwa WAWATA. Waambie watazamaji.
Zamani walikuwa wanaitwa mamajusi, sasa hivi wanaitwa WAWATA.